Good. Somo hilo limebeba, wimbo huo umebeba kiini cha masomo yetu, na neno usiogope limetajwa mara 300 katika Biblia. Limetajwa kwa sababu yetu. Ndiposa wimbo huo unatuonyesha vile maisha yetu yalivyo, maisha ya hapa duniani. Giza totoro, simama imara katika imani. Wakati wote shetani anapoingia katika maisha yetu na kutushawishi kwamba sisi tuko hapa duniani na tushikilie mambo ya dunia hii na iweze kututia wasiwasi, simama imara katika maisha. Vishawishi vitakuja kwetu, changamoto tuko nazo. Ndiposa Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, msiogope, msiogope ukiweza kusimama imara katika imani. Wimbo huo unatutoa katika hali ya huyu mzee ambaye aliitwa mjinga, akaweza kujua roho yake itaweza kuondoka. Na Yesu anataka kutuonyesha siku ya leo kwamba tutoke katika hali ya dunia hii na tuweke hazina zetu mbinguni. Ndiposa anawaambia siri ya maisha ni kuacha yote, kuuza mali yako yote na kuweza kusaidia wasiojiweza. Na hapo ndipo utakuwa umetambua kumbe kuna makao ya hapa duniani na makao ya mbinguni. Mali ambayo Mungu ametupa anataka tuitumie kwa njia ya hekima na uelevu, itufanye tumtambue maisha, tumtambue katika mali hiyo katika hapa duniani, na ituwezeshe, itupatie license ya kufika mbinguni. Ndiposa sasa anatuambia tusiwe watu wa dunia hii na tuweke hazina zetu mbinguni. Hazina zetu zinamaanisha nini? Hapo ndipo ukiangalia Mtakatifu Ambrosi anasema hivi, ukitaka kuweka mali yako katika benki ambayo ni nzuri, ukitaka kuweka mazao yako katika maghala mazuri, weka mazao yako katika wasiojiweza. Weka chakula chako na mali yako kwa wasio wako katika jela, watu ambao hawajiwezi. Na ndiposa ukifika mbinguni na unapofanya hivyo, unapomsaidia asiyejiweza, unaposaidia yule ambaye ni mgonjwa, unapofikia wale watoto ambao ni yatima, unapowakuta hao wazee katika nyumba ya wazee wazazi wetu, unapoenda paka katika pale jela, utasikia kitu cha kwanza ambacho watakwambia wakati utakapowapa mali yako, watasema ni asante. Jambo lingine watasema Mungu akubariki, kumaanisha wanajua umeegeza, umeweka mali yako juu mbinguni, na wakati huo Mungu ameona jambo ambalo umetenda, na ndiposa wanasema Mungu akubariki. Na ukifanya hivyo basi itakuwaje ukiishi maisha kama hayo? Unamtambua Mungu kati ya watu wasiojiweza. Mathayo 25, utafika mbinguni na utaambiwa na Mungu yule ambaye alikubariki na kile kitu, atakwambia hivi, kweli niliweza kukubariki ukawa na mali nyingi, lakini hekima yako ikakuwezesha kuweza kuweka mali yako kwangu mbinguni kwa kuweza kupitia wasiojiweza, kwa sababu mimi nilikuwa mgonjwa, ukanitembelea, ukanipa kiki na ukanipa kile. Nilikuwa korokoroni, ukanitembelea, ukaniletea nguo kwa sababu sikuwa nazo. Nikawa njaa, ukanipa chakula kwa sababu niliweza kukubariki nacho, na ukambariki yule mdogo ambaye uliweza kumkimbilia. Karibu katika makao ya mbinguni, na hapo sisi wote tutaweza kufika mbinguni.